Mbingu na nchi. Imefika wakati wa kipekee Bwana, twahitaji uso wako na tunauliza katika jina la Yesu Bwana uweze kushuka wakati huu, uweze kukaa nasi Bwana, Roho Mtakatifu aweze kutawala na atufundishe neno lililo lako Bwana zaidi mno, baada ya mafundisho yote ambayo tutakapoenda kutupatia Bwana, tunyenyekee na tuone uso wako na mwanga wa mbingu uweze kututosha kupitia jina la Kristo tumeweza kuomba na kuamini.
Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy day. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya Sabato ya leo. Once again, I take this opportunity to welcome each and every one of you. Karibuni sana. Naona kama kanisa halijajaa vizuri ama ni weather. All the same, welcome everyone katika Sabato ya leo ambayo ni Sabato ya Voice of Prophecy, sauti ya unabii. Tuweze kusikiza yale Mungu amekusudia kupitia kwa watumishi wake. Nachukua hii fursa, asante. Nachukua fursa kuweza kuwakaribisha kila mmoja, na ni wakati wa kipekee for our visitors. Kama ni it's your first time kushiriki na siku ya leo, tunakuomba tafadhali kwa njia ya kipekee, kwa ishara ya mikono tafadhali, tuweze kukaribisha kwa njia ya kipekee. It happens that it's your first day to fellowship with us. Leo hatuna mgeni. Thank you so much, brother. If you can extend and understand, tutashukuru sana. Mwingine? Asante sana dada yetu wa dada zetu kule nyuma. Tafadhali wapelekee mic waweze kusalimia mkutano. Kuna mwingine? Okay, wacha tuanze na wale dada wako kule nyuma.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day. Kwa majina naitwa Janet Nyanjani, bibi ya Alex Kula Kondele.
Karibu sana dada Janet.
The Lord is coming.
Jubilee.
The Lord is coming. Tunasema the herald note of Jubilee. The Lord is coming.
The herald of Jubilee.
The herald note of Jubilee.
The Lord is coming.
I'm Lavenda Ukoi. I'll be fellowshipping with you.
Welcome, welcome so much.
Karibu sana.
Karibu sana siku zote.
Mungu yu mwema.
Kila wakati.
Mungu yu mwema.
Kila wakati.
Kwa majina ni Alex Mamata, natoka Mata Church, hiyo Mountain View yenye mnaombea kila wakati, mnafanya kazi nzuri. Na mimi leo nimeonelea ni tushiriki na nyinyi. Anyimo family wao ni wazazi wangu wa kiroho, na ili hapa tumeishi pamoja, tunaishi pamoja. Leo nikaendelea tushiriki pamoja nanyi. Tunasema mara mingi tukiwa katika ushirika, familia ikiwa na shida, hata kanisa itakuwa na amani, si ndio?
Kweli kweli.
My wife amekuwa mgonjwa, najua hata huenda my parents ambayo ni Anyimo family wamekuwa disturbed. Tunashukuru Mungu kwa maana amejibu maombi, tuko pamoja.
Karibu sana ndugu Alex na familia yako.
Asante njema.
Happy day, happy Sabbath. Karibu sana, tunashukuru kwa kushiriki nasi siku ya leo. Anytime you are umepata nafasi, you are always welcome. This is your church. Hao ndio wageni nimeona wa siku ya leo.
Do we have another person angependa kushare nasi?
Chamgei tugul. Happy Sabbath. Nimetumwa na salamu na Violet. Simjui majina zote but hayuko Kenya. I think Osito anamjua majina zote mbili. Violet alikuwa jirani ya Ben pale, alikuwa anauzia hapo mbele. So huwa tunaongea naye online. So anasema ni rare sana kwa sababu wadozi wake ni Waislamu. So anapata nafasi aidha usiku saa 5 ama mapema asubuhi. So alikuwa ameniahidi ya kwamba leo, nilimwambia Saturday tutaongea na yeye, na ni kweli ametuma voice note na amesema niwasalamie sana. Ametuma mara tatu, amesema niwasalamie. So niliona nisiposimama itakuwa hatari sana juu anaweza tafuta rafiki hapa aulize kama salamu zake zilifika. Mnazipokea? Mungu awabariki. Mzazi niliongea na yeye jana, niliwaambia ni Mkatoliki kuanzia miguu, makucha mpaka kwa nywele, lakini alisema niwasalamie ninapoingia kanisani. Mnazipokea? Baba wangu mzazi hajanipatia salamu, lakini maajabu siku hizi anaenda kanisani. Tumuombee sana ili tunapoenda pale mbele ajiunge nasi akuja Waadventista. Ningekuwa nyumbani tungekuwa tunaenda na yeye juu yeye ni rahisi kumconvince kuliko mama. Mama yeye ashashika huko.
Asante sana ndugu Hosea kwa kutufikishia hizo salamu. Nami kabla nisahau, I spoke with Elder Anson Kitui. Alikuwa hapa some Sabbath, ilikuwa 2 or 3 weeks ago. Aliniambia anazidi hili kanisa linamvutia sana. Every time ako Nairobi hapa huwa ndiye anashiriki. Zidi kumwombea na nashukuru sana for the prayers we did wakati alipatwa na janga la kushikwa, na anazidi kukumbuka hili kanisa. So aliniambia niweze kuwasalimia. Happy Sabbath, happy day. Asante sana kwa kila mmoja ambaye ametupea salamu. I don't know kama kuna feel most welcome. Naona wengine hawajasimama. Kama hujakuwa nasi kwa muda, feel most welcome. Karibuni sana familia zote na kila mmoja wenu. But before I sit, I would like to remember one family in a special way. Our head deacon is back. Ningependa aweze kusimama na aweze kusalimia as we thank you for kwa kumshikilia mkono wakati alikuwa amepatwa na janga.
Kanisa la N.Market na wasalimu mjambo. Kwanza kabisa kabla niongee chochote, naomba tumekaa nje muda mrefu sana. Kama kuna wale ambao hawajaona hii sura kabisa kwa chachi yetu, nakumbuka mara ya mwisho kabisa nikitoka hii chachi ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 4. Nikipiga hesabu yangu ni kama naenda miezi 2 bila kushiriki na wenzangu. Kwa hivyo kama kuna wageni wametujoin, kwa sababu kanisa letu linapendwa na wageni, naomba niweze kuona kwa mikono. Kwanza nijitambulishe kwa wageni wetu kabla niongee chochote. Wageni wale ambao hawajaona hii sura kabisa, wenye wamekuja muda tumekaa nje. Nimeona mmoja pale, karibu tu mwingine, nimeona mwingine pale. Inua tu mkono, waongei. Nataka kuona tu ni wangapi wameingia muda yenye tumekaa nje. Wawili, hakuna mwingine? Kwa sababu sioni mwingine, naomba niweze kuanza na hao wageni wawili ambao wameinua mkono pale. Kwa wageni wetu karibu sana kwa kuungana nasi ili tuweze kuabudu kwa pamoja. Ambaye anaongea naitwa Nicodemus Msitu. Hili kanisa ni langu. Halafu mimi ndio head deacon wa hili kanisa. Tumekaa nje kwa muda mrefu, wenyeji wanaelewa ni kwa sababu gani ambao mtaenda kupata vita baadaye. Sana sana mmezoea ya kwamba it is past. Kwa hivyo kwetu leo kama familia, naomba niweze kushukuru kanisa ikiwa wa kwanza sasa kama mzee, si mama sasa, mama ataongea. Kwa hivyo mimi ndio naanza leo.
Si mama ataanza. Kwa hivyo kwa njia ya kipekee sasa acha nirudi kwa kanisa kwa yale ambayo mliweza kutufanyia kama familia yetu kwa msiba ambao tuliweza kupatwa nayo. Kanisa letu nilikuja kugundua jambo moja ni kwamba ni kanisa ndogo, lakini yale mambo ambayo inafanya ni mambo makubwa kabisa. Kanisa, shukrani letu kama familia ni kwamba uliweza kutusikilia vile mzazi anaweza ona mtoto akiwa na sita, aweze kumshika mpaka ahakikishe ya kwamba amemaliza ile sita yenye ako nayo. Umekuwa kama wazazi wetu kwa muda ambao tumekuwa tukihuzunika wakati tulipoteza mtoto wetu. Jambo la pili ni kwamba kama kanisa letu la N.Market kabisa kabisa kuna upendo tuko nayo, naomba tuweze kuendelea na hiyo upendo. Alafu jambo lingine ni kwamba mumeweza kujituma pakubwa, mumeweza kujituma pakubwa, na mkikuja kwetu pale kutufariji, tuliomba jambo moja kama familia ya kwamba msichoke kutuweka kwa maombi kutuombea. Naweza sema ya kwamba maombi yenu yaliweza kufanya kazi na ikawa ndio yametufikisha mahali ya tumefika saa hii. Hatungekuwa hapa kama si maombi yenu. Niko na uhakika ya kwamba hiyo maombi yenu ndio iliweza kufanya kazi ikatufikisha mahali tumefika. Nianze na kundi la wamama sana sana kwa hili jaji. Mliweza kufanya kibarua kikubwa kabisa kwa mke wangu. Mnaelewa ile hali alikuwa nayo. Bila kumshughulikia, mlimshughulikia kabisa siku kwa siku, na mnamkabisa pale hospitali anaangaliwa mambo ya pesa yenye iliweza kupanda ikaenda juu. Muweze kubarikiwa kabisa kabisa kwa ile kazi mlijituma nayo. Pia wale wa mama ambao waliweza kutushughulikia siku kwa siku pale kwa upande wa jikoni pale, kuhakikisha kama familia tumeweza kukula, muweze kubarikiwa pia. Sitasahau pia kushukuru vijana wetu wa hili jaji. Kundi letu la vijana nasema ya kwamba wako tayari kufanya kazi ya Mungu kabisa, kujitolea. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba uongozi wa vijana iko sawa kabisa. Kwa hivyo muweze kubarikiwa kabisa vijana wetu wa hili kanisa. Kama kuna watu waliweza kutukaribisha wa kwanza kabisa wakati tulitoka nyumbani ni vijana wetu. Kwa hivyo vijana muweze kubarikiwa pakubwa, na yale ambayo mliweza kufanya kwa yale ambayo tuliweza kupitia, muweze kubarikiwa kabisa. Mliweza kuchukua sehemu kubwa, kwa sababu marehemu ambao aliweza kulala alikuwa mwenzenu, mliweza kubeba sehemu kubwa, mkaweza kutushika mkono kabisa mpaka tukamaliza hiyo shughuli kwa urahisi. Kwa hivyo kwa kanisa kwa pamoja pia naweza shukuru ya Mungu ya kwamba hata siku, wakati nafikiria kabisa hata sikujua pesa ilitoka wapi tukamaliza shughuli ambao tulikuwa nayo. Kwa hivyo Mungu aliweza kufungua njia kupitia kwenu, yote yakaweza kukamilika. Nikirudi pia kwa wazee wetu wa kanisa, nikianza na pastor wetu Esther Tajim, aliweza kufanya kazi kubwa kabisa kwa sababu kwa ile kamati iliweza kuchaguliwa pale, aliweza kujituma pia, akaweza kufanya yote yakaweza kukamilika kwa njia ambayo inafaa. Pia na Elder wetu Steve pia ambao ni yako yangu, waliweza kuchukua sehemu kubwa kabisa kwa ile kamati ilikuwa imeundwa pale, hata kama ilikuwa imechanganyana na kwa ya watu wa ploti pale. Hawa ndio walikuwa wawili kwa ile steering committee kwa kutoka kwa jaji yetu hapa, waliweza kufanya mambo makubwa kabisa. Kwa kumalizia kabisa, kwa sababu ya muda pia, kanisa letu nimeliwaambia ya kwamba ni ndogo, lakini ni kanisa kubwa pia. Sitasahau pia kwa mambo ya welfare. Mambo ya welfare, naomba niweze kushukuru pia members wale ambao wamejoin welfare yetu ya church. Kitu ambao nawaambia ni kwamba sikujua ya kwamba mimi ndio nitakuwa wa kwanza kufanya nini, kusapotiwa na welfare. Kwa hivyo na wewe pia nataka uanze kufikiria ya kwamba kesho ni nani atapatwa na haya yenye tuweze kupata. Sikujua kabisa, si ni kitu ilitokea kama ajali, kwa hivyo sikuelewa.
Kwa hivyo kwa members wale ambao watajoin welfare, muweze kufanya mpango, hatujaenda mbali sana. Muweze kujipanga, muweze kuniona mimi ndio kiongozi wa hiyo welfare, tuone kila tutasaidiana. Hiyo welfare, kwa upande wa welfare support yenye tuliweza kupata kama familia, iliweza kutusupport pakubwa pia. Kwa hivyo nami pia nawahimiza kama members wa church, kama hujaingia welfare, tafadhali ingieni. Ingieni. Kwa hivyo ndio maana mmesikia nikisema ya kwamba kanisa letu ni dogo. Kuna kanisa kubwa kabisa ambao hawana hata welfare ya kama kanisa. Kwa hivyo kanisa letu limebarikiwa pakubwa, tuweze kuombeana siku kwa siku na tuweze kuendelea na umoja tuko nayo na hiyo upendo tuko nayo pia. Wote ambao waliweza kujinyima pia na wakatupeleka pale nyumbani kuomboleza nasi kama kanisa, na sasa ya kwamba ni kama mlikuja almost karibu tulikuona muweze kubarikiwa pakubwa. Watu wa nyumbani waliweza kushukuru kabisa, hata wakasema ya kwamba watapanga pia kwa wakati wao, nafasi ikipatikana, wakuje kuwashukuru kama kanisa la N.MARKET kwa ile kujituma mliweza kujituma, kutushika mkono, kutushikilia pia. Sina mengi ya kuongea kwa sababu mama na yeye anaweza kuwa na yale ambayo atawashukuru kama kanisa. Naomba niweze kufikia hapo, niweze kuwashukuru kwa hayo na muweze kubarikiwa pakubwa kabisa. Hayo ndio machache nilikuwa nayo kwa kanisa letu.
Asante sana Deacon. Karibu, welcome back.
Sabato njema, mambo mema. Nafikiria mzee ameongea yenye nitaweza ongezea kanisa la N.MARKET. Mkuwe na moyo huo huo, hata sijui vile nitaweza sema asante natoshana aje, juu naona asante ni kama kitu yenye haifai kuambia. Mungu wangu aliye juu mbinguni awashikilie, awaongezee na mkae na huyo moyo mko nayo, alafu muendelee kutuombea. Kuna msichana tuko na yeye hapa, ataweza simama asalimie kanisa. Kuna wenye wamjui na kuna wenye wanamjua.
Nawakalia nyote hamjambo. Kwa majina ni Asia, naishi.
Karibu sana dada.
Huyu msichana tulitoka na yeye nyumbani, lakini atarudi nyumbani, ataweza rudi hii next week inakuja, kwa sababu yenye sitaweza kusema. Asante sana, tuendelee kushirikiana, tuendelee kushikana mikono. Kwanza kwanza youth, mkiwa na project, mkitaka kufanya kitu, naomba mniingishe ndani, mnaniambia mapema. Tuko pamoja sana.
Asante sana. We thank you so much for this family and we thank you as N.MARKET family. We are a family of God. Kama ile familia yetu ya nyumbani iko na watoto baba na mama, that's the way we should be. Kila mmoja anaombea umoja wetu wa familia wa kanisa wetu, na ndio naomba kwamba venye ndiko nimesema kwamba tuko wachache, hata tukiongezeka, hilo ndio lingekuwa ombi langu. The way we behave, the way we are few, let us tuombe kuwa hiyo roho iweze kukaa nasi. Even the way we eat, kila mmoja anakuja na chakula yake, inawekwa pale nyuma, tunapakua, tunakula pamoja. Naomba tukuwe na huo umoja na Mungu aendelee kutushikilia, tuendelee kushikana mikono. Venye dada yetu ametuambia, venye tulimfanyia na mwingine pia hivyo na mwingine pia hivyo, isikuwe kwamba ni kwao peke yao. Asante sana kwa ushirikiano ambao tuko nao na kwa yale ambao mema ambao umetendea wenzetu. Kabla niweze kuja hapa mbele, niko na watu wawili, niko na VOP leader na nimeona mtu ameleta rent, mtu mzima ameingia hapa mkubwa ameleta rent. Kabla aweze kutuambia rent ni ngapi anatuletea, Brother Bob, karibu sana. This is your church always and we are very happy to see you always. Our rent is only 20K.
You can tell us what you can pay even for 3 months. Before usimame utuambie umetuletea rent ya kiasi gani, wacha Joyce atusalimie, ndiye leader wa BOP, aweze kutukaribisha.
Happy Sabbath. Happy day. Nawakaribisha nyote kwa Sabato ya BOP.
Karibuni sana, huyu ndiye kiongozi wa BOP. Brother Anthony, karibu sana uweze kusalimia washiriki. Na nimekuambia our rent is only 20K. Sogea kwa sauti.
Wapenzi wa Bwana na wasalimu, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi kwa majina naitwa Bob TOP Shilingi. Mimi nimeokoka na mimi ni Mwanadventista, japokuwa mimi nishiriki kanisa ya Cornerstone SDA Church kule St. Joseph's. Mara nyingi huwa ninafurahia kuwa mahala hapa sababu ni kanisa ya karibu sana ambayo mimi ningependa sana kuwa associated na a lot of things that happens here. Ndugu yetu karibu and feel at home now. Vile mnaniona hivi, nimekuja kwa ajili ya kuabudu pamoja nanyi, lakini licha ya hayo, ningependa kuambia kuwa nilivyoangalia anga na nilivyojiangalia, niliona kuwa ninatosha kuuliza kiti ya MCA Mountain View Ward. Kama kanisa, I know it's not important for us to speak about politics, but it is important that during election the church inashiriki katika huo uchaguzi, na ninafikiria kanisa ni msingi maalum ya viongozi. Mimi nimejitolea kung'ang'ania hiyo kiti. Nyinyi kama washirika wenzangu, ningeomba kwamba msiniachilie, munishike mkono. If I was an MCA today, vile amesema rent ya 20,000, ningewaambia siwacha niwalipie 2 months, hiyo month ingine mjipange. Lakini kwa sababu ya sababu zingine, ningeomba mnipatie ile kitu Oburu anaita power. Hiyo power mkinipa mimi, nafikiria kwenda huko mbele, even when you are going to look for a land cause tumebakisha 464 days. You can imagine 464 days, I will be your MCA. Praise the Lord. Elder Stephen Oncheku alikuwa amefikiria kuuliza kiti, lakini akaona kuwa nguvu zangu zinahitajika hapa. Ningeomba kuwa zile nguvu alikuwa anaenda kuweka kule Kisii azilete huku, na ninafikiria we will do something. For the first time, can you please elect a Seventh Day Adventist person in Mountain View Ward? Kwa hayo mengi na machache, na waomba mkuwe na ushirika mwema. Mtakapomaliza mtuombee, mtakapoenda kwenu mbarikiwe, na mnapokuwa hapa mbarikiwe in the mighty name of Jesus Christ. Asante sana.
Thank you, Brother Bob. Brother Bob unamjua, mimi siongei la ziada. He is always with us here. Akipata nafasi ni mshirika wa pale chini venye amewaambia. So Brother Bob, thank you and thank you always for being close and fellowshipping with us. Ujumbe umefika, wamekusikia. Nao wacha niweze kuja hapa mbele kwa ajili ya wale ambao tunahudumu siku ya leo. From our left side, far left, tuko na dada yetu ambaye ni Ruth Masila. Atasimama aweze kuwasalimia na aweze kuambia kile ambacho atasimamia.
Happy Sabbath. Happy day. Nasimamia tithe and offering.
Okay, karibu sana. We have next with our huyu msichana na ningependa kumintroduce kwa njia ya kipekee. She's my sister. Most of you don't know. She's my cousin actually. Another thing, she's a chaplain. She does many things. Ako very talented na Mungu anaendelea kumsaidia. And another thing, Next Sabbath we have a choir day, church choir day, stroke. She's also a choir member. On top of that, Mungu amemsaidia sana, ameona kwamba anaweza kuimba as a solo artist. Kuna nyimbo ambazo ametunga. She needs your support. Before simama aweze kusimama na ile kitu ambayo atasimamia na atawaambia, kindly support her. She needs your support. Whenever you are called upon to support her, support this talent, na Mungu atawasaidia sana. Karibu Joy.
It's nice to be in the house of the Lord. It's wonderful to be in the house of the Lord. It's not. It's one. It's none. It's one. Nitafanya scripture reading na next Sabbath muweze kuunga mkono na nitashukuru sana.
So umesikia venye amesema, tafadhali muweze kumu support. She needs your support in order to kuendeleza injili kupitia kwa nyimbo zake. Nami ambaye nimesimama hapa, nimefanya welcoming. I'm Elder Bernard Mwirongo, ambaye nimemruka hapa ata wave. He's our first elder. He's going to minister to us today. Venye Mungu amemwandaa. Let him wave to the congregation and let the spouse speak on his behalf. Brenda, wherever you are. Oh, I'm sorry. Brenda has left because of the sister which you pray for. Nilikuwa nimesahau. Na ibada inaendelea. Karibuni nyote.
Happy Sabbath once more. Happy day. Tufungue Biblia zetu Daniel chapter 7 verse 27, na ukifika hapo useme amen. And it says, "Then the kingdom and dominion and the greatness of the kingdoms under the whole heaven shall be given to the people, the saints of the Most High. The kingdom is an everlasting kingdom, and all kingdoms shall serve and obey him." Amen. Simame na wimbo 159, Choristers watuongoza.